Nyuma ya kamera ni Mbogo Junior na mimi naitwa Mary Host. Kipindi cha Sherehe Yako ndio kipindi pekee ambacho kinakuletea maudhui ya harusi na ndoa na send off mbalimbali ambazo of course huwa zinasimamiwa na MC Dr. Cheni. Kama unavyoweza kuona ni kwamba watu wanazidi kuwasili katika ukumbi huu kwa namna moja au nyingine. Unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, unaweza ukaingia Instagram ukatufollow kama Sherehe Yako pale, ukasubscribe pia channel yetu kupitia YouTube, then ukapakua application kupitia Play Store ili uwe wa kwanza kabisa kupata vipindi vyote ambavyo vinawasili. Mimi naitwa Mary Host. Tunaweza tukaanza kuzungumza na watu wawili watatu ambao wanawasili katika maeneo haya hapa katika hii send off. Bana brother, ndoa ina maana gani kwa upande wako wewe?
Ndoa mimi ni kwamba watu wawili wanakuja wanapendana, kuja kwa pamoja na kwamba kufanya kitu ambacho kwenda mbele katika maisha yao.
Okay.
Ni zaidi ya kufunga tu ndoa, ni inamaanisha vitu vingi zaidi hapo.
Ndoa ni jambo jema, jambo jema watu kujiunga nalo, ndio nani sema kupata familia.
Okay. Turudi nyuma kidogo. Wewe ulioa ukiwa na umri gani?
Miaka 24 kama sikosea.
Nikiwa almost like 27, maana sasa hivi niko 23.
Wewe ushaingia katika maisha ya ndoa?
Yeah. Lakini nipo kwenye relationship lakini sio maisha ya ndoa. Yeah.
Kwa hiyo ndo wale ambao mnaweza mkaishi miaka 7 kwenye uchumba afu kwenye ndoa.
Hapana, pete hiyo pete ninayo. Engagement ya.
Mambo.
Poa.
Okay, kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka sasa hivi uko hapa?
Well, kwanza napenda kusema kwamba nimefurahi siku ya leo imeweza kukamilika. That's first. Pili, nimekuja ku celebrate na familia yangu. By the way, uncle wangu ndo anayeoa na tunamkaribisha wifi yetu nyumbani. Yes.
Okay, hivi kiutani utani wa wewe na mjomba wako kwa siku ya leo anaoa, unaweza ukamwambiaje?
Take care.
Wewe ushaingia kwenye mahusiano ya ndoa?
Hapana.
Okay, lakini kwa muonekano wako kijana wa kileo anaweza kaona kama msichana uko very expensive na ukamtisha kuingia naye katika maisha ya ndoa. Hiyo issue ikoje?
Rudia tena swali yako.
Yaani kwa the way unavyoonekana mtu anaweza kuona kama mwanamke fulani ambaye yuko very expensive, so inaweza kumtisha kijana wa leo kusema naweza nikamapproach na nikaingia naye katika maisha ya ndoa, kwa sababu mara leo rasta, leo nini, mara saluni, vitu kama hizo.
Mimi nachoamini kwamba hatuangalii expensive, tunaangalia mtu mwenyewe binafsi yukoje. Hii appearance na nini ipo tu kwa kila mmoja wetu, tunapenda, it's an hobby.
Umeshaingia katika ndoa?
Hapana.
Unasubiri nini mzee, umri ndo kama huo?
Ah, bado. Si ndo kwanza tupo kwenye early stage ya kuingia chuo. Sasa ukiingia kwenye ndoa sasa hivi itakuwa kujitafutia matatizo.
Kwa hiyo bado kuna bebe za chuo pale unataka uzipange kama zote.
Ah, hamna. Una settle, unatafuta anayekufaa, mnayefaana. Hivyo.
Point ya msingi ni kwamba wewe uzuri wa umbo au kubabaishi.
Au sio hunibabaishi au itakuwa nadanganya. Sema tunaangalia vingine zaidi kama hicho na plus nini. Hivyo.
Okay, swali la kizushi. Unamfahamu MC ambaye anasherehesha usiku wa leo?
Kwa kuangalia logo hii najua ni Dr. Cheni. Sio mgeni wa hii logo.
Kwa upande wako wewe, ndoa ina maana gani?
I feel like ndoa ni when a man and a woman waki join their, okay, let me say vitu ambavyo haviko sawa, kwamba they have to fix each other. Ndoa ni upendo, ndoa ni communication, ndoa ni understanding. Yani kila mtu ana definition yake ya ndoa. Ndoa is communication, wengine love, wengine just being together. So kila mtu ana definition yake.
Okay, upo kwenye mahusiano ya ndoa au uchumba?
Mimi mwanafunzi, nimetoka kumaliza form 6. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia hujihusishi kabisa na mama?
No.
Haifai kabisa.
Haifai.
Sister.
Haifai kabisa.
Basi itabidi usomee sister.
Hamna muda bado. Sasa muda ukifika, kama kakangu hapa muda wake umefika, afanya kuona mimi muda ukifika I'll do that. Lakini for now no.
Of course tulikuwa nje tukizungumza na baadhi ya watu ambao wanazidi kuwasili katika maeneo kama haya hapa, na sasa hivi tumeingia ndani, basi tunazungumza na watu ambao wameshawasili, wanajisikiaje kuwa katika maeneo kama haya hapa, lakini pia wanawezaje wakazungumzia harusi ya leo. Hapa niko na mzee wangu. Mzee, habari yako?
Salama, nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Okay, unajisikiaje kuwepo katika maeneo kama haya na uwepo wako pengine unamaanisha nini kuwepo hapa?
Inamaanisha upendo. Upendo kwanza tunawashukuru kwa kutukaribisha. Mimi ni Mgongolwa, naitwa Mgongolwa na niseme ni baba mdogo kwa sababu sisi tumeoa sehemu moja. Kakangu ameoa sehemu moja. Kwa hiyo sisi tunafurahi furaha sana kwa kijana huyu kumpata mwenzi wake.
Okay, baba wadogo mna nafasi gani katika suala kama hili?
Mara nyingi baba wadogo ni washauri. Ni washauri.
Na mara nyingi tunakuwa mfano kwao. Mambo mengi ambayo anajifunza kutoka kwetu na atapata kuishi, anapaswa kuishi hivyo.
Sisi tulikuwa tunaoa, hakukuwa na sherehe kubwa kama hivi, lakini sasa hivi nyie mnaandaliwa kwenye maholi makubwa kama haya. Sisi tulikuwa tunaandalia kwenye nyumbani tu around. Ukitoka kanisani unakuwa kwa mzee wako, sherehe zinafanyika kwa mzee wako, basi
Hapo inakuwa imeishia hapo hiyo.
mpaka usiku mnatawanyika basi.
Bwana, mambo vipi?
Shwari shwari.
Unajisikiaje katika usiku wa leo?
Najisikia furaha sana sana tu.
Kitu gani ambacho ulikuwa umekitegemea na kimekuwa zaidi yake?
Namshukuru Mungu kwamba kile ambacho nilikitegemea ndivyo kilivyokuwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Okay, ilikuwa ni ndoto yako kuoa katika umri huo?
Hapana, unajua kila mtu anaoa kwa wakati aliopewa na Mungu. Kwa hiyo unaoa wakati uliopewa na Mungu. Haijalishi una miaka mingapi, kipindi ambacho Mungu amekupa ndicho ambacho unaoa.
Okay, share na sisi kwa wale vijana ambao bado hawajaingia katika ndoa, vitu gani ambavyo wafanye?
Ni kuhakikisha wanasubiri muda muafaka. Muda muafaka, na ukimpata mtu muafaka anayekufaa.
Okay, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Mpe neno moja brother hapo.
Nampenda sana na kama sitomwacha.
Okay. Okay, share na sisi kwa wale wasichana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, kitu gani wafanye?
Wawe wavumilivu, wakati wa Bwana uliokusudiwa ukifika, kila kitu kitakuwa tayari, watapata walio sahihi.
MC Dr. Cheni vipi?
Yuko poa sana.
Kwa upande wako MC Dr. Cheni vipi?
Yuko vizuri kwa kweli. Yuko vizuri.
Shughuli yako imeenda kama inavyotakiwa?
Of course.
Okay, bless mzee, kapumzike.
Asante sana.
Asante sana. Sisi tunamaliza kinamna hiyo. Tumemaliza katika ukumbi wa Dragon Social Hall. Of course ilikuwa ni harusi fulani hivi amazing sana, ukumbi umependeza na watu of course wamependeza. Kipindi ni sherehe yako, unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kaingia pale Instagram na ukatufollow kama sherehe yako, lakini pia kama Cheni TV. Lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Cheni TV, lakini pia wewe wa kwanza kupakua application yetu kupitia Play Store. Mimi naitwa Mary Host, nyuma ya kamera ni Bongo Junior. Of course shout out to everybody ambao umetumia bando lako ku preview hichi kipindi na uka appreciate pale chini, dondosha comment, like, subscribe, share na kila kitu pale. MC Dr. Cheni ndo ametia nguvu ya 100%. Of course shout out pia ziende kwa Klaus Full COTZ, na sound engineer Hamisi, Rasi na DJ Franci na wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine. Mimi naitwa Mary Host Yusuf Ali, wote bless. Asante.